وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidayah.
Ushukie an darajati lbahaimi, daraja za wanyama, waljamaadati, na visivyokuwa na roho, ila maratibi laqaribi, mpaka daraja za miletutumbo, walhayati, na vinyoka, wasibai, na wanyama bwai, aldhariyati, wenye kudhuru. Fain radhita, basi ukiridhia, binafsika, kwa nafsi yako, annuzula, kushukia, min alami kutoka daraja ya chini, fala tarda, basi usiridhie, laha, kwa hiyo bilhubiti, kwa kuporomoka, ila asfali safilina, mpaka chini ya chini. Falaallaka, basi huenda wewe, tanju, utaokoka, kafaafan, wala alaika, wala si madhara yako. Waalaika, basi jilazimishe, fi bayadhi naharika, katika weupe wa mchana wako, alla tashtagila, usijishughulishe, illa, isipokuwa, bima, kwa kile ambacho kwamba, yanfauka, chakunufaisha wewe, fi maadika, katika marejeo yako, au maashika, au maisha yako, alladhi, ambayo kwamba, la tastaghni, hujikwasiri, anhu, na hicho, wa isti'anati, na kutokana msaada, bihi, kwayo, ala maadika, juu ya marejeo yako, au maashika, au maisha yako. Fa in ajazta, basi ukiemewa, anil qiyami, na kusimama, bihaqi dinika, kwa haki ya dini yako, maa mukhalatati nnasi, pamoja na kuchanganyika na watu, wa kunta, na ukawa, la taslamu, usalimiki, faluzlatu, basi kujitenga, aula, ni bora zaidi, laka, kwako wewe, faalaika, basi jilazimishe, biha, kwa kujitenga, fafiha, basi kuna ndani yake, annajatu, kuokoka, wassalamatu, na usalama. Fa in kanat alwasawisu, basi ikiwa wasiwasi, fil uzlati, katika kujitenga, tajadhibuka, wakuvuta wewe, ila ma, mpaka kile ambacho kwamba, la yarda Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, lam taqdir, kwamba hukuweza, ala qam'iha, juu ya kuzuia kwake, biwadhaifi libadati, kwa nyadhifa za ibada, faalaika, basi jilazimishe, binaumi, kwa kulala, fahuwa, basi kulala, ahsanu, ni bora zaidi, zaidi hali zako, wa ahwalina, na hali zetu, idha ajazna, kama tukiemewa, anil ghanimati, na ghanima, radhina, tumeridhia, bisalamati, kwa salama, fil hazimati, katika kushindwa, fama ahasa, basi hali ambayo kwamba salamatu dinihi, usalama wa dini yake, bita'tili hayati, katika kuhatarisha uhai wake, liannahu, kwani kulala, akhul mauti, ni ndugu ya kufa, wa huwa, nayo, ta'tilu hayati, kuhatarisha uhai, walfaragu, na kujisafisha, lilibadati, kwa somo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu al-istidadi Hizi ni adabu za kujiandaa lisairi salawati, kwa swala zilizobakia. Adabu listidadi, hizi ni adabu za kujiandaa lisairi salawati, kwa swala zilizobakia. Yambaghi, yatakikana, an tastaidda, ujiandae, kabla zawali, kabla ya kupinduka jua, lisalati dhuhuri, kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Faqaddim lqailulata, tanguliza usingizi wa kailula. In kana laka qiyamun, ikiwa una wewe kusimama, fi llaili, katika usiku, au saharun, au kukesha, fi lkhairi, katika kheri. Fa inna fiha, hakika katika kailula, maunatan, kuna msaada, ala qiyami llaili, juu ya kusimama usiku. Kama anna fi suhuri, kama ambavyo katika kula daku, maunatan, kuna msaada, ala siyami nahari, juu ya kufunga mchana. Walqailulatu, na qailula, kulala qailula, min ghairi qiyami llaili, pasi na kusimama usiku, kasuhuri, ni kama kula daku, min ghairi siyamin, pasi na kufunga, binnahari, mchana. Wajtahid, jitahidi, an tastaiqidha, uzindukane, uamke, kabla zawali, kabla ya kupinduka jua. Watatawadhaa, na utawadhi, watahdhura almasjida, na uhudhurie msikitini, watusallia, na usali, tahiyata almasjidi, kuwa mkuu wa msikiti, tahiyata almasjid. Watantadhira almuadhina, na umgoje muadhini, fatujibahu, umjibu. Thumma taquma, kisha usimame, fatusallia, usali, arbaa rakaatin, rakaa nne, aqiba zawali, mwisho wa kupinduka jua. Kana Rasulullahi, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yutawiluhunna, akizifanya ndefu, wayaqulu, na husema, hadha waktun, huu ni wakati, tuftahu fihi, kwafunguliwa ndani yake, abwabu samai, milango ya mbingu. Fa uhibbu, napenda, an yurfaa li, kuangatishwe kwangu mimi, fihi, ndani ya wakati huo, amalun salihun, amali njema. Wa hadhihi larbau, na hizi rakaa nne, kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, sunnatun, ni sunna, muakkadatun, iliyokokotezwa. Fa fi lkhabari, basi katika hadithi, inna man sallahunna, hakika mwenye kuziswali hizo, fa ahsana, akafanya uzuri, rukuahunna, rukuu ya hizo, wasujudahunna, na sijida yazo, salla maahu, wataswali pamoja na yeye, 70,000 malakin, malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamtakia msamaha yeye, ila llaili, mpaka usiku. Bismillahi rrahmani rrahim. Adabu listidadi, hizi ni adabu za kujiandaa, lisairi salawati, kwa swala zilizobakia. Yambaghi, yatakikana, an tastaidda, ujiandae, qabla zawali, kabla ya kupinduka jua, lisalati dhuhuri, kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Faqaddim lqailulata, tanguliza usingizi wa qailula. In kana laka qiyamun, ikiwa una wewe kusimama, fi llaili, katika usiku, au saharun, au kukesha, fi lkhairi, katika kheri. Fa inna fiha, hakika katika kulala qailula, maunatan, kuna msaada, ala qiyami llaili, juu ya kusimama usiku. Kama anna fi suhuri, kama ambavyo katika kula daku, maunatan, kuna msaada, ala siyami nahari, juu ya kufunga mchana. Walqailulatu, na usingizi wa kailula, min ghairi qiyami llaili, pasi na kusimama usiku, kasuhuri, ni kama kula daku, min ghairi siyamin, pasi na kufunga, binnahari, mchana. Wajtahid, jitahidi, an tastaiqidha, uzundukane, kabla zawali, kabla ya kupinduka jua. Watatawallaa, na utawadhi.
Watahdhura almasjida, na uhudhurie msikitini. Watusallia, na uswali tahiyata almasjidi. Watantadhira almuadhina, umngojee muadhini. Fatujibahu, umjibu. Thumma taquma, kisha usimame. Fatusalli arbaa rakaatin, uswali rakaa nne. Aqiba zawali, mwisho wa kupinduka jua. Kana Rasulullahi, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yutawiluhunna, akizifanya ndefu. Wayaqulu, husema hadha, waktun, huu ni wakati, tuftahu, kwafunguliwa, fihi, ndani yake, abwabu samai, milango ya mbingu. Fauhibu, napenda, an yurfaa li, kuangatishwe kwangu mimi, fihi, ndani yake, amalun salihun, amali njema. Wa hadhihi larbau, na hizi nne, kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, sunnatun, ni sunna muakkadatun, zilizokokotezwa. Fa fi lkhabari, katika hadithi, inna man sallahunna, hakika atakayeziswali hizo, fa ahsana, akafanya mzuri, rukuahunna, rukuu zake, wasujudahunna, na sijida zake, salla maahu, wataswali pamoja na yeye, 70,000 malakin, malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamwombea msamaha, ila llaili, mpaka usiku. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Adabu listi'dad, hizi ni adabu za kujiandaa lisairi salawati, kwa swala. Yanbaghi, inatakikaniwa, an tastaida, ujiandae, kabla zawali, kabla ya kupinduka jua, lisalati dhuhuri, kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Faqaddim qailulata, basi tanguliza usingizi wa kailula, in kana laka, ikiwa unayo wewe, qiyamun, kusimama, fi llaili, katika usiku, au saharun, au kukesha, fil khairi, katika kheri. Fa inna fiha, hakika ndani yake, maunatan, msaada, ala qiyami llaili, juu ya kusimama usiku, kama anna fi suhuri, kama maunatan, msaada, ala siyami nahari, juu ya kufunga mchana. Walqailulatu, na usingizi wa kailula, min ghairi qiyamin, pasina kusimama, fil laili, kwa usiku, kasuhuri, kama kula daku, min ghairi siyamin, pasina kufunga, fil nahari, mchana. Wajtahid, na ujitahidi, an tastayqidha, uamke, qabla zawali, kabla ya kupinduka jua, watawaddaa, na utawadhe, watakhtuba almasjida, na uhudhurie msikitini, watusallia, na uswali, tahiyata almasjidi, tahiyatul masjidi, watantadhira almuadhdhina, na ungoje muadhini, fatujibahu, basi mjibu. Thumma taqumu, kisha usimame, fatusallia, na uswali, arba'a rakaati, rakaa nne, aqiba zawali, mwisho wa kupinduka jua. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amani, yutawiluhunna, akizifanya ndefu, wayaqulu, na akisema, hadha waqtun, huu ni wakati, tuftahu fihi, kufunguliwa ndani yake, abwabu samai, milango ya mbingu. Fa uhibbu, basi napenda, an yurfaa li, kuangatishwe mimi, fihi, ndani yake, amalu salih, amali njema. Wa hadhihi al-arba'u, na hizi nne, qabla dhuhuri, kabla dhuhuri, sunnatun muakkadatu zilizokokotezwa. Wa fi khabari, katika hadithi, inna man, hakika yule ambaye kwamba, sallahunna, ameswali hizo, fa ahsana rukuahunna, akafanya sujudahunna, na sijida zake, salla ma'ahu, ataswali pamoja naye, 70,000 malaki, malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamtakia msamaha yeye, ila laili, mpaka usiku.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masala tunayoanza leo ni kujiandaa kwa ajili ya swala nyingine. Hapa nyuma tulikuwa tukizungumza kujiandaa kwa ajili ya swala ya alfajiri. Sasa tumeingia kujiandaa kwa ajili ya swala nyingine. Swala nyingine ni kama swala gani? Adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai. Na swala inayokuja baada ya alfajiri ni swala ya dhuhuri. Ni uzuri ulale kailula.
Lakini kama una uradi wa kufanya ibada usiku, kuinuka ukasoma kwa mfano, ni uzuri ulale kailula. Kailula ni ule usingizi wa kabla ya jua kupinduka, kama saa 5 hivi, sawa. Usingizi wa kailula wamsaidia sana mtu usiku, yani alal aqali mchana upate muda wa kulala, na ikiwezekana lala kabla ya dhuhuri, upate usingizi wa kailula wako mzuri, ulale, uamke kabla dhuhuri, ujitayarishe uende msikitini uswali tahiyatul masjidi, umsubiri muadhini adhini, ujibu ule muadhini, kisha umsubiri imamu aje muswali. Tufahamiana? Asema kama ambavyo mtu akila daku humsaidia kufunga mchana, basi na mtu akilala kailula humsaidia usiku kufanya ibada. Na kulala mchana, mashekhe, mnapenda kulala mchana bila ya kutofanya chochote usiku, wewe ni sawa na mtu ambaye wala daku na mchana hufungi. Huo ndio Imam Ghazali alipopiga mfano, sawa. Kwetu sisi kama talabatul ilmi, sisi hapa talabatul ilmi hatuwezi kulala saa 5, tuko klasini, alaysa kadhalik. Lakini jiwekee kama mwendo wa saa 8 hivi, umaliza kula chakula chako, jiwekee muda ulale, kwa sababu ule usingizi wa mchana huwa wakupa nguvu ya wewe kufanya ibada zako usiku. Tofahamiana? Lakini musiwe mwalala mchana alafu usiku ukiweka gea kuanzia saa 3 mpaka uamshwe, bila kuamshwa hata hiyo alfajiri pia, samahani shekhe, usifanye hivi. Imeleka ni uzuri, jiwekeeni uradi wa kulala mchana ili mupate nguvu ya kusimama ya usiku. Na nyinyi kama talabatul ilmi tuliwaambia wakati wa nyuma, hakuna dharura ya kwamba uinuke usiku wa swali unkaa hivi. Shika kitabu twalii. Hivi sasa ibada zako, qiyamul laili zako ni hichi kitabu. Tumefahamiana? Hakuna dharura wewe kama talibul ilmi kushika tasbihi. Dharura kwako wewe sasa twalii, twalii. Kila kitu na wakati wake. Na nyinyi hamutoelewa haya ninayosema, lakini nyinyi mtakuja kuona kisha baadaye mtakuja kusema kweli ustadhi alikuwa akituambia. Ustadhi wetu Mambrui, Mwenyezi Mungu amrehemu, Alimamu Rahil, hakuna siku tumeswali ukasimama wataka kuswali sunna. Ha? Atakwambia sunna yako ni hichi kitabu hichi. Wala eti sijui mara kwa mara ushika tasbih astaghfirullah astaghfirullah, mara ukunja sura astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Hakuna hiyo. Atuone ushika tasbihi atakwambia tasbihi weka kando. Tasbihi yako nini? Hatutaki ushike tasbihi mpaka ukunje sura, uikunje kunje hivi macho yafunge, yani wewe takwa khushu'i imekuingia. Hapana, shika kitabu. Kuna wakati ukifika, kuna umri ukifika, ule umri utakwambia sasa Alhabib, wakati wa kuswali sunna umefika, manake jua lako sasa laelekea kuzama. Kuna wakati ukifika we mwenyewe utajiambia, ai, hapa nilipofika sasa lazima nikitembea mfukoni kwenye kanzu kuna nini, kuna tasbihi. Ukiketi mahali hivi, ukipanda gari, ukiona watu wanatulia, watoa sema astaghfirullah astaghfirullah. Yale mambo yenyewe yana wakati wake. Hadhir ya shabab. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na wa akhirna atqiyana ulama nahza bil khairi wa كل شيء وآخر بالرضا منك العيون قل عنا ربنا كل الديون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Wa fahamnaha Sulaymana kullan atayna hukman wa ilma. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.